Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kujipatia habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni sehemu ambayo matukio yote yanayojitokeza duniani basi unapata kujuzwa hapa hapa Hatua TV. E bana, moja kati ya vitu ambavyo naweza kusadiki kuzungumza kwamba vimechanganya kwa kiwango kikubwa sana, moja ni kiwanda cha burudani. Kipindi ambacho Country Wizzy ama Country Boy anaondoka Konde Music Worldwide, kulikuwa na maneno mengi sana mtaani kwamba kuna orodha ya wasanii wengine ambao wameshakuwa mzigo kwa Harmonize na wanaweza wakaondoka muda wowote. So orodha hiyo ikawa kubwa kwamba mara baada ya Country Wizzy basi huenda pia wasanii wengine kama vile Cheed, Killy pamoja na Anjella wanaweza wakaondoka katika record label hiyo. Hii ilizua taharuki kubwa sana na tafrani kupita kawaida katika maeneo tofauti tofauti mara baada ya habari hizo kuenea kwa kasi zaidi. Sasa bana, leo katika moja ya interview kubwa kabisa aliyoifanya The Black Angel, namzungumzia Anjella, mwanadada huyu ameweka wazi juu ya kuondoka Konde Gang mara baada ya moja ya swala liloulizwa akiwa anafanya mahojiano na kituo cha radio cha Clouds FM leo. Mtu mmoja ambaye ni Bwana Adam Mchomvu alimuuliza juu ya yeye kuondoka Konde Music Worldwide kwamba alijisikiaje na alijipokeaje taarifa hizo. Of course Anjella akafunguka wazi kabisa kwamba yeye kiuhalisia hakuzipokea vizuri, lakini pia hayuko tayari kuondoka Konde Music Worldwide kwa sasa, bado ana safari ndefu zaidi ya kujenga. Lakini pia akafunguka wazi na kutujulisha kwamba aliondoka so far ni Country Wizzy peke yake, so anamisi na anatamani endapo naye angekuwepo wangejoin naye kwenye Afro East Carnival, lakini pia wangejoin naye katika kuendeleza muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania. Kuhusu Cheed pamoja na Killy, anasema hakuna habari kama hizo, isipokuwa yeye mwenyewe pia alijisikia na kujipokea taarifa hizo katika mazingira ambayo hayakuwa mazuri sana na hakufurahishwa kabisa na taarifa hiyo. Lakini sambamba na hilo aliunganisha na moja kati ya ujumbe ambao kwa sasa ni kama dili kalilamba, japo imekuwa ni kijamii zaidi, ambapo kwenye kupitia Instagram account yake ameposti moja kati ya picha ambazo amepiga akiwa ndani ya studio za radio station hiyo, huku pia akiambatanisha na caption inayosomeka leo kwenye XXL ya Clouds FM, na watangazaji akawa amewamention hapo, akasema kama mtoto wa kike nimepitia changamoto nyingi sana katika maisha yangu. Yes, hakuna mtu ambaye hafahamu historia ya Anjella toka alikotoka mpaka alipofikia, lakini pia kabla ya kuwa huyu ambaye tunamuona sasa, changamoto alizozipitia hapo kati, kuanzia kwenye kusainiwa, kukataliwa na mambo mengine kama hayo. Amesema na kubwa ambayo ninaikumbuka ni suala la usafi na afya wakati wa hedhi. Hapa alijaribu kuzungumzia jambo moja kwamba kuna umuhimu wa wanawake kushikwa mkono, hasa mabinti wanaokuwa shuleni, na moja kati ya vitu ambavyo yeye amevizungumzia ni hivi vifuatavyo. Anasema kama mtoto wa kike nimepitia changamoto nyingi sana katika maisha yangu, na kubwa ambayo ninaikumbuka ni suala la usafi na afya wakati wa hedhi. Hili ni janga kubwa sana kwa wasichana waliopo mashuleni na hata wengine wameacha shule kwa sababu ya changamoto zinazosababishwa na kukosa uelewa na huduma za kuwa na hedhi salama. Kwa hiyo nimeamua kutenga muda wangu wa ziada kusaidia wasichana wenzangu malkia waliopo mashuleni Tanzania nzima. Nitasaidia kuweza kupata taulo za kike bure kwa maana ya pads. Kwa hiyo nina site za mashule zaidi ya 100 Tanzania nzima, ambapo mwaka huu natarajia kugawa taulo za kike 10,000 kwenye shule za Tanzania.
Mradi huu nashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo Victoria Foundation Tanzania. Pia nawakaribisha wadau wengine kwa support na msaada zaidi. Asanteni sana. Nadhani tangu amekuwa Konde Music Worldwide, Anjella hii imekuwa ni sehemu yake ya kwanza akizungumzia masuala ya kijamii kama haya. Lakini pia kama ndo hivyo, The Black Angel kaweka wazi juu ya mpango wake huo wa kusaidia baadhi ya kina dada wengine. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kama ni deal au ni makampuni yamechagua kufanya naye yamechagua kufanya naye kazi, basi ni moja kati ya vitu muhimu sana kwa Anjella, na inaweza kawa ni deal yake ya kwanza. Mapema aliweka wazi kwamba atakuwa live katika moja ya vituo hivyo ambavyo ni vya Clouds, katika interview yake ambayo atakaifanya live kabisa, akizungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na muziki wake. Lakini pia hii ambayo amekuja nayo kama tuseme ni challenge kwa wanawake, lakini pia ni kama ile tunasema return to the community, kwamba moja kati ya vitu ambavyo amevifanya basi yeye pia anavirejesha kwenye jamii. So hii ni habari njema sana kwa upande wa Anjella, lakini pia ni moja kati ya habari ambazo ni zinatia moyo sana na nguvu kwa vijana wote wanapambanaji, lakini kwa vijana ambao wanatarajia kufika sehemu moja kwa kipindi fulani. Hongera Anjella. Lakini pia moja kati ya post ambazo tulizitanguliza kabla ni kuconfirm kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao watatumbuiza katika tamasha kubwa kabisa la Afro East pale Tabata Shule, Afro East Carnival, na amewataka mashabiki na wadau wanaomsupport kutokosa kabisa hilo tamasha, kwa sababu linaenda kuwa kubwa na itakutanisha watu tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi, lakini pia kutoka maeneo tofauti tofauti ya Afrika. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo Anjella anajivunia kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao watashiriki katika tamasha hilo na ataperform live kutokea Tabata Shule. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo alizungumzia kwamba yeye Konde Music Worldwide bado yupo sana, hatarajii kuondoka leo wala kesho, hivyo hatotoka leo wala kesho. Moja kati ya vitu ambavyo vimetia moyo sana na nguvu kwa mashabiki zake. Wewe nini maoni yako unaweza kayaacha kwa Anjella juu ya swala hili alilozungumzia? Dondosha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Lakini pia kama una jambo lolote ambalo unahisi ni sahihi zaidi kwa Anjella kulifanya, ama je alikuwa sahihi, ama je ni changamoto gani ambazo wewe umeshawahi kuzipitia na unamuunga mkono Anjella katika hili kwa namna gani, basi dondosha comment yako. Lakini kwa lugha nyepesi ama kwa namna nyepesi kabisa, nimekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini katika kila video yetu, mwishoni mwa video ya kila video tutakayoweka Hatua TV, nimekuwekea nembo ya Hatua TV. Kwa gusa nembo hiyo mara moja tu, kisha itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe, then utasubscribe na kisha utajiunga na familia ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Asante na kwa heri kwa muda.